Former Prime Minister and everyone wale wamefika hapa na wasalimu, hamjambo. Hamjambo, nisalamie. Mbona leo siku hii ni siku muhimu sana kwetu kwa sababu tuko na Prime Minister hapa. Mnajua wakati hiyo mbeleni watu ya Jubilee na watu ya ODM wangekuwa wanakaa pamoja vile tuko hapa, si ni kweli? Lakini si leo tuko na furaha sana. So Your Excellency, the Prime Minister, sisi hapa Nakuru tunaunga mkono maneno ya BBI na maneno ya handshake. Ama namna gani watu ya Nakuru? Si mnaunga hiyo? Kwa sababu hapa Nakuru sisi tuko na makabila wote. We have all the communities who stay and live and work in Nakuru kutoka sehemu zote za nchi ya Kenya. Kwa hivyo wakati vile gavana amesema ikikuwa ni shida kutoka pande moja, sisi ndiye itaangukia sisi hapa. Na mnajua hapa ndio, that's why the former prime minister has come here because tunataka tuendelee na hiyo umoja. Si mnakubali maneno ya handshake na maneno ya BBI? Kwa hivyo Your Excellency, sisi hapa, unajua leo nimetembea nikashangaa sana kwa sababu we did mobilize. Kama tungekuwa tunataka kufanya mobilization kama wengine wale wanafanya, ndio Your Excellency ungeona watu wengi sana. Lakini for the short time hata sijui watu wamejua namna gani. Kwa sababu tulikuwa tumesema na gavana ya kwamba tunataka tuiweke ikuwe siri kidogo kwa sababu ya hii COVID. But I was surprised with the magnitude of people I've seen who have come to welcome the former prime minister, kwa sababu hiyo ni kumaanisha ya kwamba if we cannot mobilize, then we have all those people. I was talking to Honorable Kioni in my car, nikamwambia angalia ile watu wameingia hapa, na mimi hakuna hata siku moja hatujaambia watu wakuja leo. So if we want to make many people come, we can also do it. Lakini you can imagine without telling anybody, and you can see the magnitude of people even who are outside there and who welcome you here. Kwa hivyo inaonekana sasa sisi watu ya Nakuru tumeanza hii mpangilio ya 2022 na wacha tutakuunga mkono na Jubilee ikiungana pamoja na ODM. Kama ulikuwa unaenda na ODM peke yake na unatoa chaso na hii hakuna Wakikuyu wamekuja ndani, mnataka kusema Wakikuyu wakikuja tuungane pamoja na watu ya Nyanza, tutafika wapi? Tutaenda mbali sana. Hii kiti sioni ikienda outside vile tuko hapa, kwa sababu Uhuru wako na sisi, eh? Ama namna gani? Si Uhuru wako na sisi? Unajua sisi watu ya Jubilee bado tunaendelea kuongea kando kando na tumekubaliana. I had the opportunity of talking to the president when I was in Mombasa, na akatueleza akasema laini ni hiyo hiyo. That's why we are here today. Kwa hivyo mtu asikudanganye asema ati iko watu wengine wako mahali. Watu ile watu wanapewa pesa, wanaita watu wanawapea pesa, wanaambia kuja tuwaongeleshe. Sisi hatupeani pesa na watu wanakuja. Si ati hatuna pesa. Ikifika wakati hiyo, kwani watu wanakuwa na pesa kuliko sisi kweli? Kwanza pesa yetu ni ile tunatafuta. Waje ile ya kwenda kutoa, kunyakua, kuiba, kuleta kupatia raia. Yetu ni ile tunafanya biashara. Yetu ni ile tatoka pande tukuja hapa tupigie kura mahali moja ile tunataka. Si ni kweli? Na Your Excellency, watu ya Nakuru ni watu wanapenda amani. Ukiangalia hapa tuko na Governor Lee Kinyanjui, yeye ni member, yeye ni member ya Jubilee ama member of parliament ya Jubilee, lakini ukiangalia serikali yake ameweka kila mtu. Here we have Kisiis who are in the cabinet, tuko na Wajaluo, tuko na kila mtu. Kwa hivyo next time tunataka tupate nafasi, kama ingekuwa hii COVID tungeenda furaha vile His Excellency amesema. Na mimi nataka kurudishia His Excellency Governor ya kwamba wakati sisi tukikua kutoka sehemu hizi zingine za Western tutakuja kukaa chini kwa ushauri ya former PM so that we tupige kura pamoja ndio tuunde serikali pamoja, kwa sababu hatujaunga pamoja. Kwa hiyo majaji, naona Junet anasimama, unajua ni mdosi yangu, ni mdosi yangu, unajua sasa anakuja ananiambia anasaleta shida hiyo, unajua ni whip anasaletea shida bunge. Wacha niwachie hapo, karibu sana na naona amesema niendelee. Unajua mimi ni mtu unafuata, akisema endelea unaendelea kidogo, lakini tuseme namna hii, wacha sisi tukae pamoja kama watu ya Nakuru County, na hii Nakuru County, Your Excellency, tuwachie mimi na Lee Kinyanjui na wengine, sisi tutaungana pamoja. Na this time round we are going to form a government from Nakuru County under the leadership of our governor, kwa sababu sisi sote Tutapigia yeye kura na atarudi kwa sababu amefanya kazi nzuri. Asante sana, Mungu awabariki. Thank you so much.